Okay, bwana, utakapomuuliza shabiki yoyote wa Simba Sports Club kuhusiana na mechi iliyomalizika kwa suluhu ya bila bila ama bila kufungana kati ya Simba Sports Club dhidi ya Al Ahly Tripoli, basi atakwambia ni mechi ambayo ilikuwa ni tough game ama ni mechi ya kiume kweli ama mechi tasa ambayo waliweza kushuhudia mnyama akikaza mwanzo mwisho, lakini pia unaweza kusema ni mechi ambayo iliweza kuwalaza wachezaji wote wa pande zote mbili na viatu. Bwana, mechi ambayo ilikuwa na mvuto, mechi ambayo ilikuwa na hadhi ya fainali tuliweza kuishuhudia na mechi nzuri kabisa, lakini kibaya zaidi mechi hiyo iliweza kuisha vibaya kwa sababu ya mechi hiyo kuisha baada ya kuisha kuliweza kutokea vurugu ambazo klabu ya Simba Sports Club ambaye alikuwa kama mgeni aliweza kufanyiwa fujo, lakini pia wachezaji baadhi ambao walikuwa jukwaani pia waliweza kufanyiwa fujo. Miongoni mwa wachezaji ambao waliweza kupata athari za fujo hizo ni Aishi Manula ambaye anaripotiwa kupigwa na mlinzi ama polisi mwenye majukumu ambayo ni ya kulinda amani uwanjani, lakini huyo huyo ndio alikuwa wa kwanza kuivunja sheria hiyo. Haya mambo tumekuwa tukiyashuhudia sana kwa nchi za wenzetu ama ukanda wa wenzetu kule, na ishu hii tumekuwa tukishuhudia ikipingwa ama ikipigwa vita sana, na vitendo hivi vilikuwa vimeshaanza kupotea, lakini ghafla tunaweza kushuhudia vimeweza kurejea tena. Bwana, sasa baada ya ishu hiyo ama tukio hilo, shirikisho la mpira Afrika CAF wameweza kutoa tamko na wameweza kutuma barua kwa uongozi wa Simba Sports Club ya kwamba wanalifuatilia swala hili na hivi karibuni watakuja na jibu ama adhabu ambayo itawafaa Al Ahly Tripoli, na wameweza kuitaka timu ya Simba Sports Club wawe watulivu na wavumilivu katika swala hili, lakini pia wameweza kuambatanisha na pole. Bwana, mashabiki wa Simba Sports Club ni kama wanaziona pointi tatu hivi na kama wanaiona hatua ya makundi kutokana na adhabu ambayo kisheria inatajwa kuja kutolewa. Luka katika upande wa comment section uweze kutuachia maoni yako kuhusiana na issue hii nzima, lakini pia usisahau kusubscribe. Call me Jidi, until next time, I'm out. Ciao.